Toa maelekezo hapa wakati wa kufanya ziara katika hii taasisi ya RITA, na dhamira na mazumuni ni kutembelea kuona wanavyotekeleza majukumu yao, na ndio maana mmeona hapa watumishi wote wa hapa Dar es Salaam wapo, lakini vile vile na wakuu wa vituo vinane na wenyewe wako hapa. Yote ni kwa ajili ya kuona utekelezaji wa majukumu na changamoto ambazo zinazowakabili. Sasa hayo yote yamefanyika, na huu mwendelezo ni mwendelezo wa ziara nyingi ambazo nimekuwa nikifanya. Sasa baadhi ya maelekezo niliyotoa ni haya yafuatayo, na sasa nasisitiza tena hapa kwamba moja ya maelekezo ni kwamba ni lazima hapa tumekutana na changamoto moja ya mtumishi ambaye mhasibu wa kituo cha Tanga ambaye alifoji na anafoji mpaka saini za viongozi kwa ajili ya kujichukulia fedha ya umma, na amefanya hivyo na kusababisha wizi wa shilingi milioni 8, na bado kaguzi zinaendelea, mkaguzi wa ndani bado anaendelea kuhakiki ili kuona kama huyu mtumishi alichukua fedha nyingi zaidi ya hapo. Sasa milioni 8 hiyo amezichukua kwa njia ya kufoji na akajinufaisha na hiyo fedha ya umma. Lakini ni kwamba hatua zilikuwa ziyachukuliwa. Licha ya mtu huyu kesi kosa alilolifanya ukweli ni jinai na inatakiwa lishughulikiwe na PCCB, lakini mpaka sasa hivi alikuwa anaendelea na kazi. Sasa ninachoagiza hapa ni kwamba mtumishi huyo asimamishwe kazi mara moja sasa hivi. Anaitwa Dominic Dominic, Anaitwa Dominic Dominic, asimamishwe kazi sasa hivi mara moja, na kwamba afikishwe PCCB. Nyaraka zote alizozitumia kugushi zifikishwe PCCB na aweze kushughulikiwa na mamlaka hizo zinazohusika za PCCB. Lakini wakati huo huo utumishi wake usimame kwanza kwenye umma. Ninazo taarifa kwamba amepelekwa TVRA. Sasa kule TVRA huko ni serikali hiyo hiyo na ni taasisi hiyo hiyo na ni wizara hiyo hiyo. Sasa asimamishwe kazi leo hii, na asimamishwe kazi leo hii na kukabidhiwa mikononi mwa PCCB. Kwa hiyo ninajua kwamba vituo hivi kama ni Mwanza, yuko Mwanza sasa hivi ninavyozungumza, watendaji Mwanza wapo wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, watekeleze hilo jukumu la kumsimamisha kazi, lakini na kumpeleka PCCB ili PCCB iweze kuchukua nafasi yake, na baadaye tutajua huko mbele ya safari kitakachoendelea. Lakini lingine jambo kubwa ambalo RITA lazima walifanye, nilishaagiza kuandaliwa kwa mpango wa biashara, yani business plan, ili kuweza kubaini mahitaji yote ya fedha kiasi gani tunazohitaji ili tuweze kuboresha miundombinu. Miundombinu ambayo itawezesha wanafunzi wengi kusajiliwa kila mwaka, na pia tutawezesha kujua mahitaji ya fedha kiasi gani RITA inahitaji, ili kupitia bajeti ya serikali, kupitia taasisi za fedha tuweze kuipata hiyo fedha. Mwisho wa siku tuboreshe hiyo miundombinu, ambako pia kutapelekea kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato ya serikali, lakini pia kutawezesha kuongezeka kwa wanafunzi wengi watakaodahiliwa kila mwaka.